Subscribe Mwananchi Digital.
Kuhusiana na manunuzi na usimamizi wa mikataba mbalimbali ambayo inaingiwa katika halmashauri zetu za wilaya. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, CAG ameonyesha mapungufu makubwa sana yaliyoko katika swala zima la usimamizi wa manunuzi katika serikali zetu za mitaa hapa nchini. Katika halmashauri za wilaya 185 ambazo zimefanyiwa ukaguzi, ni halmashauri 115 zimeonyesha kuwa na kasoro nyingi sana katika swala zima la manunuzi. Na katika hizo halmashauri 185 ambazo zimetumia shilingi trilioni 1.6 kufanya manunuzi, unaona ni kwa kiasi gani hizo halmashauri 115 ambazo zina mapungufu mengi, jinsi ambavyo lengo halisi halijafanikiwa kwa kuhakikisha sheria zinafuatwa za manunuzi na kuingia kwa mikataba mbalimbali ili kuwaletea wananchi wetu maendeleo, hazijaweza kufikiwa kwa kiwango kinachotakiwa. Lakini pia CAG ameonyesha katika ripoti yake kwamba kwa nini haya yanatokea, kwa nini kunakuwa kuna kasoro nyingi sana kwenye swala zima la manunuzi na usimamizi wa mikataba mbalimbali ambayo inaingiwa katika halmashauri zetu za wilaya hapa nchini. Ameonyesha mambo kadhaa. Kwa mfano, ameonyesha jinsi ambavyo halmashauri hazifuati ipasavyo muda wa utekelezaji wa mikataba mbalimbali ambayo inaingiwa. Lakini imeonyesha pia halmashauri hazifuati bei halisi ya manunuzi mbalimbali ambazo zinafanya katika mamlaka yake. Lakini pia muda wa mikataba na nyongeza zinazofanyika haifuatwi kwa mujibu wa sheria na taratibu zinavyotaka. Lakini pia ameainisha malipo kutokufanyika, malipo kufanyika bila kuwa na ankara mbalimbali za malipo. Lakini pia kumekuwa na mapungufu makubwa sana ya fomu za kuainisha mahitaji halisi ya manunuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, mfano tu wa baadhi ya fedha ambazo zimeainishwa katika upungufu huo ni kama ifuatavyo. Mfano, kuna manunuzi ya bidhaa na huduma yasiyoshindanishwa na hakuna sababu za msingi ya shilingi bilioni 32.4 katika halmashauri za wilaya 74. Sasa tuna halmashauri za wilaya 185, lakini CAG anatuonyesha katika halmashauri 74 tu kuna bidhaa zilizonunuliwa bila kushindanishwa, maanake wanakiuka sheria za manunuzi ambazo zimegharimu shilingi bilioni 32.4. Lakini pia kuna manunuzi bila kupata idhini ya bodi ya zabuni ya shilingi bilioni 9 katika halmashauri 47 tu. Sasa unajiuliza katika halmashauri 47 out of halmashauri 185 ambazo ziko hapa nchini, manake kuna matatizo makubwa sana ya kutokufuata au kutokupata idhini ya bodi ya manunuzi katika halmashauri zetu hapa nchini. Lakini pia kuna manunuzi yaliyofanywa bila mpango wa manunuzi ya kiasi cha shilingi bilioni 25 kwa halmashauri 38 tu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa takwimu hizi tu unaona kabisa kwamba kuna matatizo na mapungufu makubwa sana katika swala zima la manunuzi katika halmashauri zetu za wilaya. Sasa halmashauri za wilaya 38 wamefanya manunuzi bila mpango wa manunuzi wa shilingi bilioni 25. Vipi kuhusu halmashauri zingine zilizobaki? Maanake kwa kweli tuna tatizo kubwa zaidi ambalo lipo katika swala zima la manunuzi. Lakini pia kuna bidhaa za shilingi bilioni 1 zililipwa lakini hazikupokelewa. Tunajiuliza zimeenda wapi? Wahusika wa jambo hili wamechukuliwa hatua gani? Unanunuaje bidhaa hewa ambazo hukuzipeleka kwenye mamlaka husika au kwenye eneo husika? Lakini pia kuna matumizi ya bidhaa ya thamani ya shilingi bilioni 2 hayakuthibitishwa na mamlaka husika, kwa maana ya kamati ya fedha na baraza la madiwani zimefanya manunuzi bila kupata idhini husika. Kuna manunuzi ya shilingi bilioni 1.3 hayakutolewa taarifa popote pale, maanake haijulikani kama kweli yamenunuliwa, hayakununuliwa, fedha imeenda wapi, imefanya nini, haijulikani. Lakini kuna nyongeza ya shilingi bilioni 1 kwenye mikataba isiyoidhinishwa na bodi ya zabuni. Tunafahamu kuna bodi ya zabuni, kuna taratibu zinazotakiwa, lazima bodi ya zabuni iidhinishe, lakini manunuzi na nyongeza inafanyika bila taratibu kufuatwa. Kuna mikataba ya thamani ya shilingi bilioni 36 ilitekelezwa na wakandarasi mbalimbali bila dhamana ya utendaji.
Tunafahamu miradi hii inapotekelezwa lazima kuwepo na dhamana pale ambapo kunatokea na riski yoyote, basi hiyo riski inaweza kuwa covered na hizo dhamana mbalimbali zinazotolewa. Lakini halmashauri zinafanya miradi, wakandarasi wanafanya miradi bila kuwepo na dhamana ambazo zinaweza dhamana ya utendaji katika kazi husika wanayopewa. Kwa hiyo huu ni udhaifu na upungufu mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri za wilaya 29 ambazo zimefanyiwa ukaguzi na CAG zenye mikataba 71 ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 111, CAG ameonyesha kuna upungufu wa makosa ya kimfumo 64 katika utekelezaji wa miradi hii. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia jumla yote ya shughuli hizi chache nilizozichambua na kuainisha kwa mujibu wa ripoti ya CAG kwamba kuna shilingi bilioni 224.293 zimetekelezwa na halmashauri zetu za wilaya bila kufuata taratibu za sheria na kanuni za manunuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa kwa tafsiri hii ya ripoti hii ya CAG, manake vitengo vyetu vya manunuzi katika halmashauri zetu za wilaya ama hazina uwezo au watumishi walioko hawana sifa au watumishi walioko hawana uweledi au watumishi walioko hawana ujuzi. Lakini pia inatupelekea kufikiri kwamba hata maafisa masuuli wetu walioko kwenye halmashauri zetu za wilaya hawana uwezo wa kusimamia halmashauri zetu za wilaya. Na ndio maana huko mwanzo tulikuwa tumedai na kupiga kelele kwamba hawa maafisa masuuli, wakurugenzi, wanapoteuliwa kushika nyadhifa hizi lazima wawe ni watu ambao wanazielewa local government, wanafahamu sheria, wanafahamu taratibu, wana uwezo wa kusimamia fedha zote zinazopelekwa katika halmashauri zetu za wilaya. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima sasa serikali kupitia ripoti hii ya CAG kuangalia namna bora na ya haraka ya kuhakikisha vitengo vyetu vya manunuzi vinasimamiwa na kufanyiwa maboresho kwa upya, lakini watendaji wote waliohusika kwa namna moja ama nyingine kukiuka sheria, kanuni na taratibu zilizoko katika swala zima la manunuzi wanachukuliwa hatua, lakini kuangalia swala zima la kushindanisha wazabuni mbalimbali ambao wanaomba kazi katika halmashauri zetu za wilaya ili kuona ufanisi unaotakiwa kwenye swala zima la manunuzi unafikiwa bila tatizo lolote.
Subscribe Mwananchi Digital.